Magulification of Africa. Magulification of Africa. Alitamka mtu mmoja anaitwa Patrice Otieno Lumumba. Patrice Otieno Lumumba alisema Magulification of Africa. Sijui kama sioni kama vijana, sioni kama wafuasi ambao sioni kama watu ambao walikuwa karibu na Magufuli, sioni kama watu wakimzungumza Magufuli kwa mema, sioni kama Magufuli akipewa sifa au ndo ameshasahaulika, au ndo ameshasahaulika. Magulification of Africa. Kiongozi pekee ambaye kwa kipindi cha miaka sita, kwa kipindi cha miaka sita kama rais, kwa kipindi cha miaka sita kama rais hakuwahi kwenda ama kusafiri ama hakuwahi kutoka nje ya Afrika isipokuwa Magulification ama Magufuli alikuwa yupo hapa hapa ndani Tanzania akitatua changamoto za wananchi. Magulification of Africa. Magulification of Africa. Alikuwa anazunguka. Kumbe bwana, katika taifa letu changamoto ni nyingi. Kumbe rais hataki kukaa ndani, rais anatakiwa kutoka nje. Magulification of Africa. Namkumbuka Magufuli jamani? Au ndo tumemzika? Au ndo kwenda mwana kwenda? Kwenda mwana kwenda. Kiongozi shupavu, mzalendo, mwenye haiba ya ujamaa, aliyepambana mwanzo mwisho, aliyepambana dhidi ya watu maskini, ambaye hakupenda sana siasa uchwara, hakupenda sana maneno maneno mengi, alipenda vitendo zaidi. Afrika ikampoteza. Je, mnamkumbuka Magufuli? Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ninakaribisha basi katika ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia. Wanasema kwamba mtu yote ambaye haifahamu historia yake vyema ni rahisi sana kwa mtu huyo kudanganywa, kudanganyika, kufanya makosa, kutumika na kutumikishwa. Usipoifahamu historia yako, usipoifahamu historia yako vizuri, rahisi mno kwa wewe kufanya makosa, kuishi kizembezembe, kutawaliwa. Rahisi mno, rahisi mno. Sasa uko duniani mambo ni magumu. Uko duniani ni mfumo wa Kibabiloni, dunia ya asili na maisha magumu kwa binadamu. Mfumo wa Kibabiloni, dunia ya asili na maisha magumu kwa binadamu. Uko duniani mambo ni magumu sana. Marekani ka kitu kidogo tu, pulizo tu. Pulizo tu limemchanganya Marekani, amechanganyikiwa. Pulizo la China. Yaani pulizo limemfanya Marekani wamechanganyikiwa huku na kule, huku na kule, huku na kule. Kwangu pakavu tia mchuzi, kwenda mwana kwenda. Kwenda mwana kwenda. Marekani amechanganyikiwa, pulizo tu la Mchina. Mchina huyo. Mchina anajaribu kutumia ule msemo kwamba chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza. Kuwa kiongozi ni ujasiri. Kuwa kiongozi ni utashi. Kuwa kiongozi una uwezo mkubwa wa kusimama na watu wako kipindi dunia inakwenda mrama. Kuwa kiongozi ni kuwahudumia wananchi, sio kukaa ofisini. Maana kuna watu wajifanya wao ndio viongozi, imekaa ofisini imevimba.
Kuwa kiongozi sio kujisifusifu eti mimi ni msomi. Kuwa kiongozi sio kujificha na kukaa kwenye viyoyozi. Kuwa kiongozi sio kula rushwa, sio kuchekacheka na kima. Kuwa kiongozi sio kutafuta kupendwa na dunia na watu. Maana kuna watu eti anataka apendwe. Kiongozi hutaki kupendwa. Uongozi ni kazi ya utumishi. Uongozi ni kazi ya utumishi. Lazima uwe mchapakazi haswa kama Vladimir PUTIN. Ukraine, Urusi akishinda vita, dunia imeshinda vita. Urusi akishinda vita, dunia itafurahi. Urusi akishinda vita, Waafrika mtakuwa salama kabisa. Urusi akishinda vita ni mwisho wa unyanyasaji, utapeli wa fikra, unyonyaji, uhuni, ushoga. Urusi anapigana vita vya dunia. Urusi anapigana vita na majeshi ya dunia. Urusi anapigana vita na mataifa makubwa yenye nguvu zaidi ya 50. Yuko vitani dhidi ya manyang'au, dhidi ya wauni. Wanajifanya tu kwamba wao ni wanademokrasia, eti wao ni wanademokrasia. Hakuna demokrasia, ni demokrasia ni kiini macho. Demokrasia ni kiini macho, ni uongo na utapeli. Ndio maana Vladimir PUTIN amesimama pale alipo leo. Vladimir PUTIN ni mkombozi, ameisaidia dunia sana, amewasaidia wengi sana. Sasa hivi ana jeshi lenye nidhamu, yupo pale Ukraine anapigania maslahi ya walio wengi. PUTIN akishindwa vita, Marekani hataacha tabia yake ya kuvamia mataifa madogo madogo, hataacha kunyanyasa mataifa madogo madogo, hataacha kupora rasilimali za mataifa mengine, hataacha kuwakandamiza, hataacha kuwatawala kinguvu, kimabavu. Ndio maana Urusi anatakiwa Urusi ashinde vita. Kwanza ameshashinda vita, ameshashinda vita tayari. Vladimir PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, ambaye alianza kuwa jasusi mwaka 1975. Amefanya kazi kubwa sana Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani ya Mashariki. Kiongozi pekee aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuokoa hiki kizazi. Kuna viongozi wachache sana, viongozi wenye haiba ya PUTIN ni wachache, viongozi wenye haiba ya Magufuli wasema kweli ni wachache, viongozi wenye haiba ya Kim Jong Un ni wachache, viongozi wenye haiba ya Xi Jinping ni wachache, viongozi wabishi watata wenye uwezo wa kutetea na kulinda rasilimali kama kwa Nicolas Maduro ni wachache, viongozi aina ya PUTIN ni wachache. Kujenga nchi sio kazi ndogo. Kuwa kiongozi sio lele mama. Ukubali kujitoa uhai, ukubali kufa, ukubali kujitoa sadaka, ukubali lawama kwa manufaa ya watu walio wengi, ukubali kusakamwa, ukubali kutafutwa, ukubali kuandikwa vibaya, kusemwa vibaya kwa manufaa ya watu walio wengi. Leo hii PUTIN analaumiwa kila kona ya dunia, lakini je, wanaomlaumu wao wana nini? Wanaomlaumu wao wana nini? Anawanyoosha vibaya huko nchini Ukraine, anawanyoosha vibaya huko nchini Ukraine, kwa sababu Zelensky alikubali kutumika kuwa kibaraka, kuwa msaliti, na dawa ya msaliti ni kifo. Na ndio maana unakuta muda hauko upande wa Marekani, muda hauko upande wa Zelensky. Wanatumia kila aina ya njia, kila aina ya nguvu, kila aina ya mbinu, lakini bado Urusi yuko pale alipo. Wanatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya silaha, pesa, Nyingi hupelekwa, mamluki wengi hupelekwa, lakini bado PUTIN yuko pale alipo. Ndio maana halisi ya kuwa kiongozi, lazima usimamie ukweli. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Basi ni waaliki wote katika grupu letu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapata taarifa na maarifa ili kuepukana na maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaungwa. Kwa mtu yeyote ambaye yuko tayari kujiunga na grupu la Wababe wa Kivita, basi atapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Asanteni sana.